Lakini namuona Madam Upendo Siroa Sekondari Kasulu mjini, namuona afisa elimu wetu, naona pale wanapendeza, bila kusahau Saigamba. Mgeni wetu rasmi naona ameshafika sasa. Naona sasa tunaendelea, naingia sasa ukumbini. Niombe ukumbi sasa tuweze kusimama kwa heshima na taadhima. Naomba tuweze kusimama kwa heshima na taadhima tafadhali. Mgeni wetu rasmi anapoingia ukumbini, ni heshima na hekima, busara kubwa sana kumpata mama yetu Mama NDALICHAKO, waziri wetu wa elimu na mbunge wetu wa Kasulu mjini, kwa heshima na taadhima.
Kigoma Grand oye!
Oye!
Mahafali ya pili ya kidato cha sita oye!
Oye!
Mama yetu Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Watu wa Kigoma Grand siwawezi, na holi limeshaitwa Samia oye. Mko juu sana, mko vizuri.
Tuko vizuri.
Kwa hiyo kwa wahitimu wetu, afisa elimu wa mkoa ataongea zaidi, lakini mimi niwatakie kila la heri. Naamini kwamba mmefanya vizuri mitihani yenu ambayo wengine wataenda kukamilisha mtihani wa mwisho Jumatatu, lakini wengi najua mmeshakamilisha na mabegi mmeshafunga, mnasubiri tu kurudi nyumbani. Naomba huko mnakoenda mkawe mabalozi wazuri wa shule yenu ya sekondari Kigoma Grand, mkawe msaada kwa familia zenu na msiende kuwa mzigo. Unalala mpaka saa 6, yaani mpaka uvunguni kwako mzazi wako ndio akusaidie kufanya usafi. Hiyo hapana. Na ninafahamu hii shule imewalea vizuri, ni katika shule chache ambazo bado zinaendeleza elimu ya kujitegemea. Kwa hiyo na hata wale ambao mnabaki, naomba niwape ujumbe huu kwamba lengo la kuanzisha shule hii ni kuwa na shule ambayo tunaweza na sisi tukajivunia kwamba shule hii inafanya vizuri. Na mtaona sasa hivi watu wanaamka, watu wanachangamka. Nikiangalia Bogwe Sekondari na mkuu wa shule yuko hapa, wanakuja juu, mambo yao sio mabaya. Sasa hivi nao Uwazi nao wanafanya vitu vyao. Kwa hiyo msipoangalia mtakuta nyinyi mnabaki nyuma, wakati mlionekana kama nyie mmekaa kama shule maalum. Najua hata kuchagua watu hapa wanachaguliwa wa viwango fulani fulani, lakini Bogwe Sekondari, Uwazi Sekondari, kila mtu anaenda kule, lakini msipoangalia watapindua meza. Kwa hiyo mkaze buti, msome kwa bidii, sawa jamani? Kwa hiyo naomba sana tuendelee kujituma, na walimu naendelea kuwashukuru. Hakika mnafanya kazi nzuri, wakati mwingine kazi yenye lawama kama ambayo nimeisema, lakini kila siku nimesimama pamoja nanyi. Nendeni mkapambane, nendeni mkajitume, na Mwenyezi Mungu awabariki na awatangulie katika kila mnachokifanya, ili kikapate baraka na mkono wa Mwenyezi Mungu. Nawatakia kila laheri, na tukutane kwa wale vijana waliomaliza kidato cha sita, tukutane vyuo vikuu mwezi wa 11. Asanteni sana.
Asante sana, asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi wa kidato cha sita tunaohitimu leo tulianza kidato cha tano tukiwa jumla ya wanafunzi 87, kati yao wasichana 39 na wavulana 48. Tunaohitimu leo kidato cha sita tuko jumla ya wanafunzi 81, kati yao wasichana 31 na wavulana ni 50. Wachache waliopungua ni kutokana na sababu kama magonjwa na kuhama. Mafanikio yetu katika mtihani wa mkoa kidato cha sita uliofanyika tarehe 25 mwezi Januari mwaka 2021, tulifanikiwa kupata wanafunzi walioingia katika orodha ya wanafunzi bora kimkoa na zaidi katika somo la fizikia. Mwanafunzi alifanya vizuri zaidi kuliko wanafunzi wote kimkoa alitoka katika shule yetu.
Suala la upungufu wa walimu, umesikia kwamba ajira zimetangazwa, si ndio? Mheshimiwa Rais wetu ameingia na kasi nzuri pia, anasema kazi iendelee, anaendeleza yale yale malengo aliyoyaweka aliyekuwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Magufuli. Sasa na yeye amekuja na hiyo kwamba anaajiri walimu.
Kwa hiyo tunategemea kwamba kuna walimu wataajiriwa muda sio mrefu, matangazo yameshatangazwa, muda sio mrefu wataajiriwa. Sasa yawezekana Kigoma Grand kwa ajira hiyo msipate, lakini tuna hazina ya walimu. Afisa elimu, kwako utakuwa na walimu ambao wameajiriwa lakini wana masomo ya sayansi na ni graduates ambao wanaweza kusaidia kwenye hizi shule za A level ambazo hazina walimu. Kwa hiyo naomba nipate orodha ya wale walimu ambao wana degree zao na wamesomea masomo ya biology, chemistry, physics, lakini wamepelekwa kwa ajili ya kufundisha shule za msingi, ili niombe kibali tuwahamishie kwenye shule ambazo hazina walimu kama Kigoma Grand. Kwa hiyo nyinyi mtakuwa wa kwanza kupata walimu hao nikishapata orodha. Hilo sasa nimelimaliza.
Tupo hapa kwenye mahafali ya kidato cha sita ambayo ni mahafali ya pili tangu shule hii kuanza mwaka 2018. Tunazo mafanikio makubwa ambayo tumeyapata kutokana na kuwa na watoto hawa, kwa sababu watoto wetu kwa mwaka wa kwanza walipata division 1 mpaka 3, na hawa ni matumaini yetu kwamba tutapata division 1 mpaka 2 peke yake. Hivyo basi ni lengo la shule kufanya vizuri, na tumejipanga walimu, wanafunzi na wazazi ili kuweza kuona kwamba ni namna gani tunapata matokeo hayo na kwa wakati mzuri.
Kikubwa nashukuru sana walimu wametusaidia kuanza tumeripoti kidato cha kwanza, kwenye mitihani, tumefanya vitu mbalimbali, group discussion. Wametusaidia kwa juhudi zao kwa kweli tunawashukuru sana mkuu wa shule, makamu mkuu wa shule pamoja na walimu kwa ujumla. Pia ni sawa sawa wanafunzi wenzangu kwa sababu hakuna mtu anayejua kila kitu. Kuna sehemu nilikuwa sifahamu kitu, walikuwa wananielekeza, kuna sehemu zingine watu walikuwa hawajui, nilikuwa nawaelekeza. Pia nawashukuru wazazi wangu mpaka siku ya leo nimefika hapa, wamenisaidia kwa vitu mbalimbali, ndugu jamaa na marafiki wale wote walionifikisha hapa. Sijasimama peke yangu, nina watu nyuma yangu walionisaidia, kaka zangu, dada zangu, wote. Kikubwa ninachoasa wanaobaki waendelee kujituma, waboreshe nidhamu, kwa sababu nidhamu ndio kila kitu. Ukiwa na nidhamu utawasikiliza walimu, hivyo utaelewa wanachokifundisha na mwisho wa siku utafaulu. Kwa form 6 ambao wanamaliza, tumemaliza sawa, lakini sio kwamba tuko huru. Tuendelee kudumisha nidhamu yetu tukiwa nyumbani, tukiwa na wazazi wetu, tuendelee kuwasikiliza kwa sababu wenyewe bado wanatulea. Tuendelee kuishi vizuri na jamii mpaka pale mwisho wa maisha yetu. Also, I would like to thank the government of the Republic of Tanzania and Mama Samia Suluhu Hassan for her effort until we reach here. Also, I would like to thank our Minister of Education, Mama Joyce NDALICHAKO, for her effort to our school until we are going to perform well. Until this day, we are going to finish a Form 6. Thank you very much.
Ujumbe mkubwa kwamba nidhamu siku zote ndiyo silaha ya mafanikio. Mpaka sisi kufikia hapa tumepishana changamoto nyingi, lakini silaha kubwa ambayo mimi kama mimi nimetumia ni nidhamu na kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika masomo yangu. Up to now naweza nikasema kwamba ni kulingana na mazingira ya Kigoma Grand na modification ambayo mpaka sasa hivi zinaendelea, facilities za material na kadhalika, na changamoto jinsi zinazozidi kutatuliwa, sisi kama wanafunzi tuko tayari kuipeperusha bendera ya taaluma ya Kigoma Grand, tukianza na sisi ambao tumehitimu leo, ila na imani hata ndugu zetu watafanya vizuri zaidi, kwa maana ufaulu ambao tupo tumeulenga kutokana na moto wetu kwamba excellence is our standard, ni kwamba tupate division 1, mtu amefeli zaidi ana division 2. Huo ndio ufaulu ambao tunautegemea Kigoma Grand, na Kigoma Grand ambayo itang'ara itaendelea kuwa na ufaulu huo. Tuna imani kwa Mwenyezi Mungu na tuna imani na uongozi, tuna imani na serikali chini ya uangalizi wa Mama Samia.